Wenyeviti wa serikali za mitaa, nimesikia nataka kwenda kugombea. Wenyeviti wa serikali za mitaa nataka kwenda kugombea. Tumeanza kuipanga serikali hii kuanzia kwenye serikali za mitaa. Alafu leo unataka uache mtaa ukachukua fomu ya udiwani. Maana yake wewe unatujaribu akili. Hizo gharama za uchaguzi nani atazitoa? Serikali ni kuanzia kwenye mwenyekiti wa serikali za mtaa, diwani, mbunge na kuendelea rais. Sasa tumefanya uchaguzi wa serikali za mitaa na tulifanyia kweli kweli kushinda mitaa yote 181. Tumeshinda mitaa yote. Leo mwenyekiti wa serikali ya mtaa unasema ukagombee uache mtaa, maana yake nini? Haikubaliki. Haikubaliki. Hiyo haikubaliki hata kidogo. Nisisikie sasa nazungumza kama mwenyekiti wa chama wa wilaya ya Mbeya mjini. Tuliapizana hapa kwamba tunataka kuikomboa mitaa yote 181. Tumeikomboa yote na wajumbe wake wote. Serikali ya mitaa ni ya kwetu sisi. Tunakwenda kwenye udiwani, tunaapizana hapa tunataka kata 36. Tunataka tena sio kwa mchezo mchezo, tunazitaka kweli kweli. Tumeipata mitaa 181. Leo unatokea mwenyekiti wa serikali za mtaa unasema unaacha mtaa unaenda kwenye. Kwa hiyo wewe ni mseme ni mroho madaraka. Hautosheki na ulicho nacho. Mimi kama mwenyekiti tusisikie hilo jambo. Hatuna muda mwingine wa kupoteza kuja kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Sisi oye. Kwa hiyo viongozi wa serikali za mitaa huruhusiwi kuchukua fomu. Huruhusiwi. Huwezi kuchukua fomu mwenyekiti wa serikali za mitaa alafu turudi tena kwenye uchaguzi turudishe kule. Jimbo hili gumu hili. Jimbo ambalo tumepambana, tumechukua mitaa yote 181. Leo mwenyekiti wa serikali anasema kwamba ukagombea uache mwenyekiti wako wa serikali za mitaa uende kwenye udiwani. Maana yake nini? Watu wa Mbeya, nimesikia ukichukua fomu jina halitarudi. Mimi sio mwenyekiti. Halitarudi. Na tukikuona mwenyekiti wa namna hiyo tutakuwekea mashaka sana. Tutakuwekea mashaka. Tunataka tushikamane. Nyie sasa kazi yenu kubwa mlionao sasa, mwenyekiti wa serikali za mitaa, ni kushirikiana na viongozi wa matawi kuhakikisha kwamba diwani atakayepitisha anashinda kwa mshindo. Kuna watu wanajipanga kukomboa jimbo hili kwa uchungu na nguvu ya chama, wengine wanapanga kutumia pesa ili kuvuruga. Nyie ni wajumbe wa mkutano mkuu hapa. Ikifika wakati wa kupiga kura za mkutano mkuu kumchagua mbunge, sisi wote msikubali kutoa rushwa na mtu yeyote ili mchague jina ambalo halieleweki eti kwa sababu umetoa shilingi 30. Sisi wote kuna watu wanajipanga, yaani inafika wakati yeye amepanga tu kutumia pesa kwamba aje atoe rushwa kwa wajumbe wa mkutano mkuu ili mumpigie mtu ambaye hakubaliki. Msikubali. Mimi kama mwenyekiti wenu ninawaambia rushwa haikubaliki, na sisi ndio ambao tunaendelea kuisimamia serikali kupinga rushwa. Kwa hiyo nikashangaa sana hapa zaidi leo imeandikwa huko zaidi ya 370 hapa. Ukitoa mwenyekiti wa serikali za mitaa, mnaobaki wote ni wajumbe wa mkutano mkuu. Tumedhamiria kuhakikisha kwamba tunashinda kata zote 36, hatumwachii mpuuzi yoyote kata hata moja. Sisi oye, tunahitaji tuchukue halmashauri, tunahitaji tupate mbunge makini madhubuti, tunahitaji tumpe rais kura nyingi za kishindo. Haya yatafanikiwa kama sisi wote tutajiorganize, tutaungana kwa pamoja, tutashirikiana kwa pamoja katika kwenda kwenye uchaguzi. Kwa kutambua hilo, nilikuwa nawaomba sana, twendeni Tukashirikiane katika uchaguzi huu. Uchaguzi huu sisi wote hapa, ushiriki wetu katika uchaguzi kama viongozi ndio ambao utasababisha kuzaa matunda kwenye uchaguzi huu. Na mimi kama mwenyekiti tunaamini kwamba tutashinda kata zote 36. Sasa kushinda kata zote 36 ni pamoja na kujipanga. Tumejipanga kwa namna gani? Tunaenda kwenye uchaguzi. Kamati za siasa nyingi kipindi kilichopita zilikuwa ni kamati za siasa ambazo zinahongwa na wale wagombea wa udiwani kwenye nini. Sasa mimi niwaombe, heshima ya wana Mbeya, heshima ya sisi, heshima ya jimbo la Mbeya ni kubwa kuliko vile tunavyofikiria. Jimbo ambalo limeporwa miaka 10, leo tukiweka uzembe katika kulichukua jimbo hili, tukatanguliza maslahi yetu sisi mbele, tukakwama, nafikiri tutakuwa hatujafanya sawa sawa. Kwa hiyo mambo ya rushwa, na wakati huu wa kipindi cha Dr. John Joseph Pombe Magufuli, vyombo viko kazini, chama kiko kazini. Ukibainika au ukionekana umepokea rushwa mahala popote, hautakuwa na msaada. Viongozi wa chama, katibu mkuu alisema mtaruhusiwa kugombea, lakini mtapewa utaratibu wakati ukifika. Kuna baadhi ya viongozi wanataka wagombee kata nzima, mwenyekiti, katibu, mwenezi. Yaani ndio wote viongozi wa chama mnataka mgombee udiwani. Sasa nani ambaye atasimamia chama pale? Kwa hiyo tukikaa na kamati ya siasa hii, mwenyekiti upo, katibu upo, mwenezi upo, tutaweka mashaka. Tutaweka mashaka. Ni bora mkakubaliana. Ni bora mkakubaliana kwamba jamani, sisi hapa labda na hayo yanakubalika na watu, sio kwa sababu ni kiongozi wa chama unachukua tu fomu. Sasa hivi hatuwezi kwa kubahatisha. Tunataka kiongozi anayekubalika na watu kule. Lakini pia sisi mmoja, ili sisi chama tusipate nguvu kubwa ya kwenda kukunadi wakati hakubaliki na watu. Yaani wewe kiongozi wa chama haushiriki misiba, haushiriki harusi, haushiriki furaha, haushiriki matukio, haushiriki maendeleo. Alafu leo watu wanakuona umeibuka unataka uongozi. Wewe watakupa eti tu kwa sababu wewe ni mwenyekiti wa tawi? Haiwezekani. Lakini kama ni mwenyekiti wa watu, watu wanasema kweli huyu anatufaa kwa diwani wetu. Na vyombo vitatuambia, na sisi tuta taarifa zetu kwamba kweli huyu anatufaa pale. Hakuna shida. Lakini mwenyekiti unataka, katibu unataka, mwenezi unataka, wote mnataka uongozi. Sasa nyie mtakuwa muelewani huko, mtakuwa kuna shida. Sisi wewe, ndugu wenyeviti wa serikali za mitaa, ndugu viongozi wa chama, wenyeviti, makatibu na makatibu enezi, nilikuwa nazungumza haya kwa uchungu kabisa, na hasa nikiamini tuna lengo moja la kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinaenda kushinda jimbo la Mbeya mjini mapema kabisa.